Kuja uongo kweli eh? Na naamini mpaka tukimaliza mwezi wa 8 kila mwana Yanga mbele ya jina lake atakuwa ameongeza neno bonge. Kama yuko Ashura hapa atakuwa anaitwa Ashura nani? Kwa hiyo hata mzee Mpili hapa ikifika mwezi wa 9 atakuwa Mpili nani? Mzee Mpili jiandae kwa nyama. Yanga sasa hivi ni Yanga ya raha. Sasa hiyo timu tuliyoitengeneza unahitaji baraka za wazee, hiyo timu iweze kufanya vizuri, na ndiyo maana tuko nao hapa na hatuwaachi msimu huu, yaani jino kwa jino mpaka mwisho. Wanasema kijiji hakiwezi kwenda bila na msimu huu, kwa sababu malengo yetu makubwa ni kuitikisa Afrika. Hatua moja mbele, tuko na wazee wetu natamba nao mpaka waseme msimu huu. Lakini naomba hapa nisikie makofi mengi sana tukimshangilia na kumpongeza sana mfadhili na mdhamini wa timu yetu Ghalib Said Mohamed. Tumpigieni makofi GSM. Nao mkubali GSM, weka mkono juu. Nao mkubali GSM, weka mkono juu. Haya, twende GSM, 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 GSM. Naam, makofi mengine kwa GSM. Ametuheshimisha mno. Mwaka jana tumechukua mataji, yani huu ni mwaka wa 3 Yanga tunatwaa tu mataji. Tukamwambia boss, sasa hizi raha haziwezi zikaenda kama sisi tunafurahi alafu watu wengine hawalii. Yaani ili Yanga raha ziwe nzuri lazima tufurahi na nyumba zingine kuwe na vilio. Vilio mmevisikia mjavisikia? Mmevisikia mjavisikia vilio? Kile ambacho walikuwa wanatamba nacho kile, wakituringishia ringishia kile, wakijivunavuna nacho kile, GSM akasema subiri niwaonyeshe. Akapita naye. Akapita naye.
Acha hapo hapo, acha hapo hapo, acha hapo hapo.
Leo nataka niwape habari mpya hapa Wanaikwiriri. Nataka niwape habari mpya hapa hapa, hata waandishi hii hawana.
Unasema kweli?
Clatous Chota Chama alivyokuja kujiunga na klabu yetu, si mlikuwa mnaona picha zake mazoezini? Alikuwa anavaa jezi namba ngapi? Namba ngapi? 20. Kijana wetu wa Young Africans Farid Musa Maliki alikuwa anavaa jezi namba ngapi? Faridi akamfuata Chama kuzungumza, na Chama akamwambia Faridi, ikikupendeza na kuomba hichi kilio hakikamiliki, yani nije huku alafu mgongoni kuna namba 20, na kuomba ikikupendeza nipe hiyo namba 17. Chama akamwambia Faridi, ikikupendeza naomba nipe hiyo namba 17 kwa heshima na taadhima na jambo langu. Farid Musa Maliki ni kijana wetu na ni kijana muelewa. Hivyo nachukua fursa hii kuwatangazia Wanaikwiriri, kuwatangazia mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans duniani kote. Clatous Chota Chama kuanzia leo atavaa jezi namba 17. Tunataka wakimuona Chama wasimfananishe, ndo yule yule, sura, roho mpaka namba ya jezi ndo huyo huyo. Makofi mengi kwa Farid Musa Malik. Chama ameshavaa jezi yake namba 17 na leo ataripoti mazoezini akiwa na jezi yake namba 17, na anasisitiza nina jambo langu.
Chama anasisitiza na nini?
Jambo lake.
Chama anasisitiza na nini? Ana jambo lake. Lakini niliwaambia tumpigie makofi mengi GSM kwa sababu usajili ambao tumeufanya kwa timu nyingine kwa bajeti zao za kuungaunga, hapo kwa Chama pangekuwa mwisho. Yaani wangemsajili Chama alafu dhoful hali, wangerudi chini kabisa. Upepo wangemchukua Chama upepo ungekata. Lakini sisi tunaye GSM. Mfuko wa hapa una hela, hapa kuna hela, hapa kuna hela, mifuko ya nyuma ina hela, hapo hajaenda kwenye akaunti. Hizo ni za mwili anazotembea nazo. Akamwambia injinia Gamondi kasema nani mwingine? Gamondi akasema nataka niboreshe kidogo safu yangu ya ushambuliaji. Bosi akamwambia injinia, usiwe na mashaka, tafuta mshambuliaji namba 1 anayesumbua kwenye ligi yetu, alafu lete jina lake hapa, tutalipa hiyo hela. Nani huyo? Nani huyo? Na nyimbo kashapata. Dube huyo, Dube huyo. Prince Mpumelelo Dube naye akajiunga kwenye klabu yetu. Watu wa maana kweli kweli hao. Na kina Debora wanamfahamu vizuri Dube. Wanaweza kusahau watu wote, sio Dube. Anaweza akacheza mechi moja tu kwa msimu na hiyo hiyo akawashughulikia kina Debora. Huyo ndio Prince Dube. Mpigieni makofi Dube. Yaani hiyo ndiyo raha ya Dube. Hiyo ndiyo raha. Hata akipata mechi moja ya msimu, mechi hiyo hiyo Yanga tunafurahi. Sasa ametupa raha akiwa mbali, sasa hivi amekuja nyumbani. Kwa hiyo ni wakati wetu kujivunia Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji wa viwango vya juu kweli kweli. Lakini utaka kujua kina Debora waishi maneno maneno, wakaanza kusema wewe bwana, wewe kulamba ndo kulamba wewe, njoo. Umefika huku ugenini, ghafla umekimbilia kulamba. Njoo bwana kulamba. Wakasema kwamba Aucho arudi, mbona tumuoni mazoezini? Sisi tunatengeneza timu ya kwenda kuitikisa Afrika. Subiri hapo, subiri, subiri hapo. Leo ninapozungumza na nyie, daktari wa mpira Khalid Aucho yupo kambini na ameanza mazoezi na wenzake. Akabakia mchezaji mmoja anaitwa Stephane Aziz Ki. Akabakia mchezaji mmoja anaitwa Stephane Azizi. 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 Kwa tamaa zao mate akaanza kuwadondoka. Wakafikiri kukaa na Azizi ni kitu chepesi chepesi yani. Wakaanzisha maneno, oh, tunataka tumchukue Azizi. Achilia mbali kwenye hela kwanza. Huko kwenye hela mbali mno. Azizi aliwaangalia, unajua aliwajibu, sema majibu hayakuja. Wao walisema tu walimfuata, walichojibiwa wamekaa kimya. Sasa nawaambia mimi friji langu si bovu. Nawaambia leo. Walimfuata Azizi. Wakaanza, Azizi unajua sasa bana huku na nini na nini, njoo huku. Walipokuwa na vielele wakamtengenezea na picha, wakamvalisha na jezi. Ah, wewe huku utapendeza. Azizi akawaambia sawa nakuja. Ehe. Hapo kwenye kiungo nacheza na nani? Manake huku namuacha profesa mpira Pacome. Tamuacha DJ, subiri kwa DJ, DJ, DJ. Subiri kwa. Azizi akamwambia huku kuna profesa mpira Pacome Zouzoua.
Kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Mudathiri Yahya, kuna Khalidi Aucho, ameongezwa Duke Abuya. Haya, nikija nacheza na nani? Kabla hujafika kwenye hela, nakuja kucheza na nani? Akamwambia, oh, tumeenda sijui wapi, tumemsajili mtu anaitwa Debora Azizi. Azizi akawaambia sio kwa sasa hivi, namba mnaopiga haipatikani, na kwenda kucheza na mafundi wa mpira. Aziz Ki akaongeza miaka mingine miwili Young Africans. Tunao wachezaji bora zaidi hapa Tanzania, tunao wachezaji bora zaidi Afrika Mashariki na Kati, lakini pia ukishuka kusini mwa jangwa la Sahara tunao wachezaji bora sisi Young Africans. Kwa nini tusiamini tuna nafasi ya kuchukua ubingwa wa Afrika msimu huu? Yaani kwa nini tusiwe na kiburi, tusiwe na jeuri kwamba msimu huu 24-25 ile ndoto ya kila Mtanzania kulishuhudia kombe la Afrika, kwa nini Yanga isiwe ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa Tanzania? Na tunaposema ubingwa wa Afrika tunazungumzia ligi ya mabingwa Afrika. Waelewe vizuri hapa. Hatuzungumzii Ndondo Cup. Maana kuna mashindano wanashiriki timu nyingine, timu za huko zina majina ya watu. Sasa timu inaitwa Senti Mpili huko walipoenda hao. Timu zina majina ya watu. Uwanja mbele kuna mstimu wa umeme. Nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika ambako sisi Yanga na wadogo zetu Azam tunakwenda huko. Kwa nini sisi tusiamini tuna timu ya kuchukua ubingwa wa Afrika msimu huu? Timu tunayo hatuna? Timu tunayo hatuna? Timu yetu unajua hata ukiipanga tu. Mimi wallahi jana usiku nilikuwa nimekaa nikawaza Yanga. Nilipoanza kuipanga nikashtuka. Mimi mwenyewe kama msemaji wenu na watobolea leo. Yanga inanitisha. Mimi mwenyewe msemaji wenu. Yaani nikianza kuipanga Diarra, Yao, Baka, Mwamnyeto, sijui Jobu, Boka, sijui Aucho, yaani naogopa. Yaani najiuliza hii timu ingekuwa inacheza na timu yangu. Yaani kwa mfano wanajua wapo hapa. Wapo. Si unaona wamekaa kwa mbali. Najiuliza hivi wale wanajisikiaje wakiiona timu yetu? Wamecheza mechi ya kirafiki kimya kimya. Taarifa tumepata hata kama wanaficha. Wamechukua 6. Au wazee hamkupata? Wamecheza, sema sasa kuripoti ndo shida. Ila sisi wengine mafriji mabovu wamechukua 6 jana hiyo. Sasa ndugu zangu, kwa timu tuliyoitengeneza, kazi kubwa ambayo ameifanya GSM kutoa pesa nyingi kuipata hii timu. Kazi kubwa ambayo ameifanya rais wa timu yetu engineer kuhakikisha anasajili wachezaji bora. Kwa nini sisi wanachama tushindwe kuwaunga mkono viongozi wetu? Kwa nini tushindwe sisi kuwaunga mkono wachezaji wetu? Mimi nimekuja hapa Wanaikwilili rasmi kuwakaribisha Agosti 4 Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Nimekuja rasmi kuwakaribisha tarehe 4 mwezi wa 8 Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Mzee Mpili utaongoza kijiji mje Benjamin Mkapa kupata burudani. Mpaka leo tunapata wakati mgumu kupata timu ya kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi, kwa sababu kila tunayemwalika anatokea mlango wa pembeni. Huu sio utani, ni kweli. Tumetuma barua nyingi kualika timu zije kwenye kilele cha wiki ya wananchi, wanatuambia huo ni mtego wa tunasi. Tushapeleka barua Afrika Kusini, tumepeleka barua Moroko, Tumepeleka barua Misri, wote wanatuambia huo ni mtego. Kwani hapo kwenu hamna timu za kucheza nazo mpaka mtutoe sisi kutoka mbali? Kwa hiyo uko uwezekano mkubwa, hii nawaambia wana, uko uwezekano mkubwa msimu huu tukapata timu kutoka nje ya bara la Afrika, kwa sababu Waafrika wote wanatuogopa wote. Hii si watanii, ni kweli. Mpaka sasa hivi barua zetu zote hakuna hata mtu aliyekuwa tayari kuja kuyavagaa pale Agosti 4. Kila mtu anauliza kwa hiyo tukija ndo mnampanga Chama na Pacome na Azizi, mtapanga wote? Na sisi tunawaambia bado kuna Maxi na Duke hamjawataja, au mtawaona mkifika wanaingia chaka. Huko uwezekano, maanake tumetafuta timu Afrika zinarukaruka. Huko uwezekano tukapata timu Ulaya ambao sasa hawatujui, hawa wakaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo tumeshaanza pia, mkurugenzi wa masoko, barua zile za Ulaya zimeshaanza kwenda. Yes, tayari leo tumetuma barua kutafuta timu Ulaya. Kwa hiyo msishangae kwenye wiki ya wananchi mkaona Arsenal wamekuja hapa. Barua zimeenda kote huko. Maana Waafrika wanatuogopa. Ndugu zetu Mamelodi tumewaambia sisi tushawasamehe, njooni, wamekataa. Mbea sisi na nyie tushasahau, nyie njooni, mchezo ni urafiki, wamesema haka huo mtego hatujai. Kwa hiyo kama tutafanikiwa kupata timu ya Ulaya, kuna raha yake pia kumkanda mzungu. Hii wanaikulili msikose. Kama watajichanganya, maana unajua hawatujui jui huko Ulaya. Tutampelekea mtu barua akajichanganya akakubali akaja. Huo ndio utakuwa mfano wetu. Na niwaambia kuna raha pia kumkanda. Kuna raha kumkanda mzungu, unampelekea moto Benjamin Mkapa, rangi inabadilika, anaanza kuwa mwekundu, basi wananchi huku tuna enjoy. Kwa hiyo wakijichanganya tutawatangazia, bwana kuna mzungu mmoja amejichanganya anakuja Benjamin Mkapa. Akija nione wanaikwili wote tunafunga nyumba zetu, toka na familia yako unakuja Benjamin Mkapa kumshughulikia mzungu. Ila kama atatokea Mwafrika mwenye roho ya kijasiri, mwenye roho ngumu, mwenye roho ya uthubutu, anayetaka kuishi muda mfupi, akajibu maombi yetu wiki hii, tutawaambia pia kama atatokea. Tukikosa tutaleta mzungu aje hapa tumshughulikie. Tunataka tutengeneze kilele chenye thamani na ubora kama ubora wa kikosi chetu ambao tuko nacho. Tulete timu bora, mpate mechi bora na tuianikize siku bora ya kilele cha wiki ya mwananchi. Ambao mtakuja Benjamin Mkapa Agosti 4, weka mikono juu. Mtakao kuja Benjamin Mkapa Agosti 4, weka mikono juu. Naomba nisikie shangwe jingi sana kwa wanangu mnaokuja Benjamin Mkapa Agosti 4. Watu wa Dar es Salaam wanakaa uvivu uvivu hivi cha kwenda uwanjani. Sasa twende tukawaonyeshe hiyo timu ina wenyewe. Twende tukawaonyeshe wana Ikwiriri tunakuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki wananchi Agosti 4. Na kwenye siku hiyo, jambo lingine ambalo nimemuomba rais, nimemwambia kama kuna uwezekano hivi viwanja viwili kwa Mkapa na Uhuru zipigwe mechi mbili ndani ya siku moja. Yaani tupange timu moja hapa inamshona mtu, tupange timu nyingine huku inamshona mwingine. Sababu timu tunayo. Goalkeeper kuna Diarra, Komeni na Diarra na Msheri.
Namba mbili ina Yao na Kibwana. Tatu ina Boka na Kibabage. Ukuta umekamilika, watu wanne wa maana. Viungo ndo viungo kweli wa mpira. Achana na hawa viungo wa pilau wengine mnaosikia kelele kelele nyingi, viungo wa boli wako pale. Kwenye safu ya ushambuliaji, na hapo ujue bado kuna watu wengine hatujawatambulisha. Hapo kwenye safu ya ushambuliaji hapo kuna watu wengine hatujawatambulisha. Yaani kivuli chao tu kimeshaanza kuwapa watu mchecheto wakimuona kweli. Sasa niwaambie, sio huyo peke yake, yuko na mwingine. Sio huyo tu, yupo na mwingine. Na injinia kwa sababu msimu huu amedhamiria roho mbaya. Maana nilikuwa namuuliza, mbona wewe mzee kila usajili unayosajili? Akaniambia mwaka huu natamani nikae jukwaani. Kauli ya injinia, nikae jukwaani chache ziwe 10. Yaani mtu kajichanganya chache 10. Na watu wenyewe ndo kina nani? Watu ndo kina nani? Na kweli nimeona watu, mzee Mpili hongera sana. Kuna watu wa maana, watu wenye hamasa, watu wenye morali na watu wanaoipenda kweli klabu yao ya Yanga. Jipigieni makofi watu wa Ikwiriri. Lakini pia tusiwasahau wenzetu ambao tumeanza nao safari Dar es Salaam kuja mpaka hapa Ikwiriri. Tunao wenzetu kutoka Kigamboni wakiwa na dada yetu Shea kama kiongozi. Simama kidogo, wanakuja kupiga makofi. Pigeni makofi dada yetu Shea. Lakini tunao pia wanayanga kutoka Kongowe. Piga uniform zao za njano wako, pigeni makofi wanayanga wa Kongowe. Lakini pia tunacho kikundi chetu cha Nyuki. Wananyuki mpo? Wananyuki mpo? Tunao wenzetu wa Nyuki, wapigieni makofi wananyuki ambao wamekuja mpaka hapa Ikwiriri kutunga mkono. Lakini kwa heshima kubwa, rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said jana alikuwa Afrika Kusini, leo tayari amesharudi Dar es Salaam. Akatuambia hamwezi kwenda Rufiji mkaacha wazee wetu Dar es Salaam. Rais akatoa gari. Ile gari iko wapi? Akatoa gari. Lile gari ni gari ambalo anatumia wachezaji, lakini akasema liwekwe mafuta, wazee wetu wa klabu ya Young Africans walipande waende mpaka Rufiji kwenye hili jambo la leo. Wapigieni makofi sana wazee wetu. Na rais alisoma Cuba, kawatanguliza wazee kwenye gari la wachezaji. Simeelewa hapo? Hii haina haja ya kuelezea. Watu wa kwanza kupanda lile gari ni wazee wetu wa klabu ya Young Africans. Wamepanda mule, wamekuja mpaka hapa. Si inaeleweka hiyo? Kuna mechi moja ilikuja hapa tukawakabidhi wazee hiyo mechi. Unakumbuka mechi ile? Tukaiita Wazee Day. Baada ya pale kilichofuata ni kufukuzana tu. Yaani wazee walipolichukua jambo, kilichofuata wenye barua za kujiuzuru walipeleka, wenye kukimbia ofisi walikimbia. Wapigieni makofi ya nguvu wazee wetu. Wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha.